Tunapoizungumzia Al Azhar Health Foundation tunazungumzia taasisi isiyo ya kiserikali, kwa maana kwamba ni non-governmental organization NGOs, na ni taasisi ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi hii kama NGO, na imeanzishwa kwa lengo lake kuu ni kuhakikisha inasaidia watu kupata elimu ya afya. Hilo ndio lengo kuu la Al Azhar Health Foundation. Na vision yetu kubwa ama maono yetu makubwa ni kuhakikisha watu afya zao zinaboreshwa. Sasa tunafikiaje maono hayo na tunafikiaje malengo yetu hayo ya kutoa elimu ya afya kwa jamii na ushauri nasaha? Ni kupitia ushirikiano ama support kubwa inayotoka serikalini, lakini pia kwa wadau tofauti tofauti ambao wanatusapoti kama Al Azhar. Kiukweli tunawashukuru sana ambao wanaendelea kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Al Azhar Health Foundation imeshafanya program tofauti tofauti katika mkoa wa Iringa kwa sababu ndipo imeanzishiwa hapa. Tumefanya programu ya inaitwa Naomba, project ya Naomba Unistiri kwa lengo la kusaidia taulo za kike kwa mabinti mashuleni, hasa wale kwa maeneo ya vijijini. Lakini pia tumefanya programu inaitwa Afya Check Up na bado tunaendelea kufanya, ni miongoni mwa project yetu. Lakini pia tuna project inaitwa Ijue Afya Yako Tour ambayo tunaifanya sasa, ambapo tumetoka kumaliza katika shule ya Isimila na tunategemea kuelekea shule nyingine. Sasa tuko kwenye maandalizi ya kuelekea shule nyingine kuhakikisha tunaifanya vyema vile ambavyo inatakiwa ifanyike na jamii iweze kufaidika na sisi. Changamoto zipo katika taasisi yoyote. Sisi kama Al Azhar tuna changamoto ambazo tunapitia kwa namna moja ama nyingine, lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea kutusaidia, tunaweza kufikia watu, lakini pia wadau wetu bado hawajatuacha, wanaendelea kutusapoti kwa maana kwamba kuona namna gani tunaweza kuzi overcome hizi changamoto ambazo tunazipata. Lakini kikubwa program zinaenda ama project zinaenda vile ambavyo inatakikana. Nitoe wito kwa wadau tofauti tofauti ambao wanatuzunguka kama Al Azhar kuendelea kusupport project zetu, lakini pia kama unahitaji pia kushirikiana nasi katika project zetu ambazo tunazo, basi tunakukaribisha sana uweze kushirikiana nasi kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama Al Azhar tunasema milango iko wazi kwa sababu hii ni volunteering organization, sisi tunajitolea, ni taasisi ya kujitolea. Kwa hiyo yoyote ambaye anahisi kuhitaji kujitolea kupitia Al Azhar, basi sisi tunamkaribisha sana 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 sana. Kikubwa endelea tukupita kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram hapo ni al_azharhealth_foundation. Vivyo hivyo kwenye YouTube pia utaweza kuona tunafanyaje kazi na sisi ni wakina nani kwa ujumla. Lakini pia tunatoa shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa kushirikiana na mamlaka ya mkoa wa Iringa. Kikubwa kikweli wanajitahidi sana kutusapoti kwa namna moja nyingine, tunapohitaji support yao wanatupatia kama mkoa wa Iringa, mamlaka za mkoa wa Iringa zote. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana sana sana. Sisi Al Azhar tunasema health is wealth.